Asubuhi njema, asubuhi ya baraka. Siku ni ya Jumapili, siku ambayo kwa wingi, yani huwa tunanyenyekea kabisa tukaweza na kupokea mengi mazuri kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ni siku ambapo wengi huwa tunatoka tu na kufika pale kanisani ili tukaweze na kupokea baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kumwabudu, kumtumikia pale. Na asubuhi ya leo ninakukaribisha katika hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka tukaweze na kuanza ibada hapa. Maana hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka ni kama tu ibada. Kwa sababu gani? Kwa sababu huwa tunapokea neno la Mwenyezi Mungu, tunapokea mata na nyimbo, tunapokea tena maombi kutoka kwa mtumishi wa Mwenyezi Mungu. Hivyo basi huwa ushaabudu, ushapokea hizo baraka hata kabla uweze na kufika pale kanisani, mahali ambapo huwa unaabudu ama mahali ambapo huwa unamtafutia ama unatafuta uso wa Mwenyezi Mungu. Ukiwa basi, karibu sana ili tukaweze na kuchota tu hizo baraka hata kabla hatujaweza na kufika pale kanisani.
Nawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Hamjamboni? Nami si jambo. Inapata siku ya saba ambayo ni Jumapili, ambayo namshukuru Mungu kwa ajili ya umbali ametufikisha na penye ametutoa mpaka wakati huu. Naomba kukukaribisha tena siku ya leo ili tuweze kuwa pamoja tukiyasimulia yale Yesu Kristo aliweza tu kunena na mitume wake, na huu ni wakati tu ule alikuwa na wanafunzi wake pale. Alikuwa anasemesana na wao kuhusu mambo mengi sana ya ushahidi wake ya kwamba amefufuka na yuko hai. Basi naomba tuweze kulisoma neno katika kitabu cha Yohana 21 mstari wa 18 hadi 19. 19. Na neno linasema hivi: akasema, amini amini nakuambia, wakati ulipokuwa kijana ulikuwa ukijifunga mwenyewe na kuenda utakako, lakini utakapokuwa mzee utainyosha mikono yako na mwingine atakufunga na kukuchukua usikotaka. Akasema neno hilo kwa kuonyesha ni kwa mauti gani atakayo mtukuza Mungu. Naye akiisha kusema hayo akamwambia, nifuate. Tuombe. Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama vile unaishi Mungu wetu na jina lako liishivyo, tuaja mbele zako wakati kama huu, wakati wa neno lako ambalo ulipenda na ukatenga na ukatuma ili tuweze kulisikia tukitazama katika luninga. Basi naomba mimi mwenyewe ukanisaidie mtazamaji, Mungu Baba akaweze pia nao kuifanya kuwa kioo kwake, na akaweze tu kujiona pale, akungeukie, aweze kukuishia. Twaomba yote na ni kwa ajili ya Yesu Kristo aliye Bwana wetu. Amen. Neno la Mungu kama vile nimesema, tutaweza kulisemesana, na hicho kifungu kina malengo mengi mengi sana. Ndio tumetoa malengo tatu mahali pale, na kwa hivyo lengo ya tatu inasema ya kwamba tumfuate Yesu.
Sisi tunaposema hili neno kumfuata Yesu, unajua vizuri sana jinsi unapaswa kufanya ndiposa umfuate mtu. Ni lazima uache yale uko nayo, na ukiacha ufuate ile njia ameipitia. Kwa hivyo lazima uache kitu ndiposa uweze kumfuata. Hivyo basi Yesu mwenyewe alipomaliza kuwapa chakula ama kifungua kinywa, alianza kuongea na Simoni Petro na akamuuliza maswali kadha wa kadha, yani maswali tatu, kana kwamba anampenda. Alimuuliza Simoni Petro, mwana wa Yona, wanipenda? Akasema ndiyo. Akauliza tena, Simoni Petro, wanipenda? Akamjibu, ndiyo, wewe unajua ninakupenda. Na Yesu Kristo alipokuwa akimuuliza naye akimjibu, Yesu pia alikuwa anajibu, alikuwa anamwambia lisha kondoo zangu. Na kwa hayo maswali matatu, ya tatu akashangaa ni kwa nini anamuuliza hata ya tatu kana kwamba anampenda. Na akamjibu Yesu alipomwambia ndio wewe wajua nakupenda, akamwambia lisha kondoo zangu. Mwanzoni lisha kondoo wangu, na ya tatu lisha kondoo zangu. Ma meaning ni wengi. Kwa hivyo alipomaliza kusema hayo, akamsimulia hii hadithi, ni kama hadithi, akimwambia amini amini nakwambia, wakati utakapokuwa, hebu nisome, wakati ulipokuwa kijana ulikuwa unajifunga wewe mwenyewe na unaenda popote pale utakapo, lakini utakapokuwa mzee wengine watakufunga na watakupeleka watakako. Hiyo ina maana gani? Yesu Kristo, huenda ikawa hapa kuna meaning mbili. Kwanza, Petro alikuwa anasimuliwa na Yesu Kristo akihimiza ya kwamba sasa ataingia katika huduma, lakini atapata mateso mengi sana, na atakapopata hayo mateso, wakati mwingine atakuwa ajiwezi. Lakini kabla hajaingia kule, ajaribu kufanya ile kazi aliangiziwa kulifanya, ya kwamba ahubiri neno la Mungu. Kwa hivyo manake pia kutezwa walitezwa, kuuawa waliuawa, kulingana na vile Yesu alikuwa watolea unabii ya kwamba mwingine atawachukua. Hivyo hivyo ndivyo wengi wa wanafunzi waliweza kuishi ama kuisha. Kwa hivyo ndugu yangu, tena ningependa kuleta tu siku hizi nikisema ya kwamba Biblia inaniambia, inakuambia ufanye kazi ya Mungu ungali ukiwa na nguvu. Kwa maana kuna wakati unaowadia utakuwa wewe haujiwezi, na utakuwa ukiona tu ile kazi labda ikiendelea vizuri ama ikiwa imeharibika ama ikiwa haihubiriwi, lakini hautakuwa na nguvu yeyote ile ya kufanya hiyo kazi. Kwa hivyo Roho wa Mungu anakuita ufanye hii kazi ya Mungu ukiwa na nguvu, ukiwa ungali hata pia kijana. Na tuna mfano, ikiwa uko na mama mzee ama baba mzee uko naye, na wale wako na uzee mwingi sana, unamwambia tu vaa nguo, oshwa, tuende, na unamuweka tu kwa ngari. Anakuuliza tunaenda wapi, unamwambia nitakuonyesha wewe, acha tuende. Hapana, sitaki kuenda. Basi unaongea na yeye pia, unampeleka kwenye hataki. Wengine wanakataa hospitali, lakini tu unamweka kwa ngali, anastukia kwa daktari, na huko ana lolote la kufanya. Kwa nini? Maandiko yanasema fanya kazi kama ungali kijana. Na kuna watu wa dunia hii walitoa mfano wakasema, vunja mifupa kama meno yangaliko. Huenda ikawa wako na nini nyingine, lakini mimi nasema ya kwamba fanya kazi ya Mungu wakati huu uko na nguvu, lakini umfuate Yesu. Ukifanya chochote kile ufanyacho, jaribu kumfuata Yesu. Na watu wengine wanatumia nguvu zao vibaya. Akiwa na nguvu anaweza kuzitumia kwa kufanya dhambi. Kwa hivyo ukiwa na hizi nguvu, jaribu kuzitumia kwa kazi ya Mungu. Na ukitumia kwa kazi yako, fanya kazi ambayo itakupatia faida, faida ambayo utatoa fungu la kumi, utatoa sadaka, utatoa hata mapato mengine kwa ajili ya kazi ya Mungu, kwa sababu kuna wakati ambao akili yako haitakuwa ikishikanisha mambo. Kwa hivyo wakati ningependa kukuambia ndio huu, fuata yale Simoni Petro aliambiwa. Na alimwagizia akimwambia hata wakati wa uzee huko, na wakati huo utakuwa hauwezi. Kwa hivyo wakati huu unaweza, ni kama alikuwa anamuonya, uko na nguvu, naona nguvu zako nataka kuzipeleka baharini ukaweze kuvua samaki. Sasa akamwambia fanya kazi yangu uvue samaki ambao ni watu wangu. Kwa hivyo ndugu yangu na dada yangu, usitumie nguvu zako vibaya. Endapo umepewa taranda, fanyisa kazi hiyo taranda yako. Na ukifanyiza kazi hiyo taranda yako kwa Mungu, bila shaka utalipwa, na bila shaka hakika watu watakuona na watakuita mbarikiwa, ni kwa maana umeyasikia ya Mungu na umemfuata Mungu, na hakuna yeyote yule amemfuata Mungu alingairi hata kidogo. Hayupo. Hata akifikia hiyo area sehemu ya majuto, huyu Mungu anakuja, manake tumeona ni mwenye huruma, ni mwenye upendo, anamchukua kutoka pale. Hivyo basi, ndugu yangu na dada yangu, kweli wakati ndio huu, fanya kazi ya Mungu ukijua unaseheka hivi karibuni ama unakufa, na ukifa na hujafanya kazi ya Mungu, na ukifa na hii kazi yako hakuna mahali itaenda kuwekwa, kwa maana haujaokoka. Biblia inasema amini amini na kuambia okoka. Ndugu yangu, amini, umwamini huyu Yesu Kristo, ujaribu kuacha dhambi zako. Hii wiki yote ni wiki ya kishujaa, tukishuhudia hakika ushuhuda wa Yesu kana kwamba ameshinda mauti, nguvu na akafufuka, na anawahadithia akijaribu kuwahanga, manake inambaki dakika chache, siku chache ili aweze kurudi kwa Baba. Kwa hivyo huyu Yesu ambaye alikuweko humu ulimwenguni alinena na wanafunzi, ananena na wanafunzi wa leo ili waweze kujua zile dakika wako nazo ni ndogo sana. Ule wakati wa kukaa humu duniani ni mfupi sana. Jaribu kuja kumfuate Yesu, ukae ndani yake, uenende naye, na ukienda naye utaweza kufanya ile Mungu aliweka ulifanye, na utaweza kumbarikiwa, na utakuwa unamgoja huyu Yesu Kristo tuende naye mbinguni. Je, uko tayari Yesu akija uweze kuenda naye mbinguni? Na ikiwa hauko tayari, huyu Yesu anakuambia kweli umwamini na umfuate. Ukimfuata Utafanyika mtoto wake na utakuwa tayari kwenda mbinguni. Bwana Mungu atubariki na abariki neno lake. Shalom. Tuombe. Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, nashukuru sana manake kwa wiki mzima mfululizo umeweza kuwa pamoja nasi. Na ni asante Mfalme kwa ajili ya mkuu wa kanisa ambaye aliwezesha Mungu Baba hii station ikuweko. Na Jehova Mungu kukawa na watumishi wale ambao wanasaidiana hapa na pale kwa ajili ya kueneza neno lako Jehova Mungu katika kipindi hiki cha neno lako. Jehova Mungu wabariki wote. Ninaomba tena kwa ajili ya watazamaji wale ambao wamechukua tu nafasi na fursa hii ya kutazama neno, Bwana ukawabariki na ukafanikishe Mungu wetu hii station. Tunaomba tu uipeleke mbali. Tunaomba tu ikakue kubwa kama zile zingine. Tunaomba kinachobaki, Jehova Mungu, fungua njia zako hakika, fungua na uweze hakika Mungu wetu kuwezesha, ndiposa tuone hata ikiwa kubwa na hata kutoa zingine. Kisha fanya hayo yote, tunakushukuru. Wanaofanya kazi kama vile nimesema, Bwana uwasaidie na uwabariki wakijitoa Bwana, hata bila malipo yale yanalipwa kule kwingine. Bwana, fungua njia zako. Wakiyaona yote ukitenda, pia kumbusha roho zao kusema ni asante na shukrani kuu. Uwe pamoja nasi mpaka tukutanapo tena, tutaweza kukushukuru. Katika jina la Yesu Kristo twaomba na kuamini. Amina. Mungu awe nanyi.
Ufuasi wa kweli wa Yesu Kristo unahitaji utiifu, kujitolea bila kujali ama kuhesabu hata gharama yake. Maana katika kumtumikia hii safari yote, tutaweza kusema gharama ni kusema kwamba utaweza na kupokea mengi ambayo kwako hayapendezi. Kama ni kuongelelewa, kama ni kuitwa majina, kama hata madharau kwa wengine wanadharauliwa sana wakiwa katika kazi ya Mwenyezi Mungu. Lakini hatufai kujali ama kuhesabu hiyo gharama. Tuzidi na kujitolea kabisa na kujipeana kabisa kumfuata Yesu, kufuata hata maagizo yake. Maisha hayo tu ya kumfuata Yesu anahitaji kujitoa kabisa. Yaani mambo yawe namna gani, mambo yawe mazuri yasiwe mazuri, tujitolee kumfuata Yesu. Tuambiwe nini? Tusijali hiyo gharama, maana kuna thawabu. Kuna thawabu umewekewa vizuri kwa sababu ya kumfuata Yesu bila kujali chochote kile, bila kujali, kutojali watasema nini, watakuita nini. Kile cha muhimu ni kwamba tuombe Mwenyezi Mungu akazidi na kututia nguvu moyo, kuzidi na kutuongoza na kutushikilia, maana bila yeye tunaweza tukaanguka wakati wowote ule, tunaweza tukaachilia. Lakini kama tunampenda huyu Yesu, tulishe kondoo wake, tutunze kanisa lake, tutunze ile imani na tuisimamie imara. Ninaamini kwamba umebarikiwa. Na hakika hiyo wiki yote umeweza na kubarikiwa na mafundisho yote ambayo tumekuwa tukifundishwa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu Reverend Ruth Sammy. Ninaamini kwamba umeweza na kupokea mengi. Reverend, nawe barikiwa sana. Mwenyezi Mungu akuinue zaidi ya kuongezee mengi, ni kwa sababu yetu sisi pia. Kwako mtazamaji wangu, ninakushukuru, barikiwa sana kwa sababu ya kufuatilia kipindi chote hiyo wiki yote. Mwenyezi Mungu akaweze na kukufanikisha, akaweze na kukuinua, kukubariki na chochote ambacho huwa unahitaji kutoka kwake. Mimi nimekuwa wako Reverend Lucy Michael nikikwambia kwamba neema ya Mwenyezi Mungu ikutoshe. Bye bye.